Shirika la Reli nchini limeendelea kujidhatiti kimkakati katika mawasiliano ambapo limewakabidhi mameneja mradi wa ujenzi wa reli kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro na Morogoro hadi Makutupora mkoani Singida jumla ya Radio 20 za upepo kwa ajili ya kuboresha mawasiliano katika maeneo ambayo yana changamoto ya mawasiliano ikiwemo eneo la Kilosa Gulwe mahali ambapo ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR unafanyika. Akikabidhi Radio hizo, Kaimu Mkurugenzi wa Ishara na Mawasiliano na Umeme kutoka Shirika la Reli nchini Felix Mutashobya amesema kuwa Radio hizo zitasaidia kuboresha mawasiliano katika maeneo mbalimbali hasa eneo la Kilosa ambalo lina milima mikubwa.
Kama unavyojua, katika uendeshaji wa treni zetu za mizigo na abiria, key issue kubwa sana ambayo inabidi tuzingatie ni mawasiliano. Na hii ni kwa sababu tunayo njia moja ya kupitisha treni. Kwa hiyo lazima hizi treni ziwe na mawasiliano stahiki kutoka kwenye ofisi ya control ili kuhakikisha kwamba hakutokei collision njiani. Maana vinginevyo bila mawasiliano zinaweza zikaingia stesheni mbili kwenye section moja, zikagongana nyuma kwa mbele au zikagongana uso kwa uso. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa tuliyofanya katika awamu ya kwanza ambapo tulitoa radio zaidi ya 40 kwa uendeshaji wa treni ya MGR, na sasa hivi tunatoa hizi radio ikiwa ni mwendelezo wa zile radio ambazo tumezitoa pia juzi. Kwa hiyo hizi zitakwenda kufanya kazi kwenye ujenzi wa reli ya kisasa kwa lot 1 pamoja na lot 2. Control, control, headquarter workshop. Naongea na headquarter control. Asante headquarter control. Hapa ni radio workshop, tunakabidhi radio 20 kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kisasa lot 2.
Akipokea Radio hizo kwa niaba ya meneja mradi wa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro na Morogoro hadi Makutupora, Injinia Christopher Mangwela amesema kuwa Radio hizo zitasaidia katika mawasiliano hasa ukitegemea kwamba katika eneo la Kilosa zaidi ya kilomita 2 zitajengwa handaki ambalo treni zitapita ndani yake. Hivyo Radio hizo za upepo ni muhimu.
Mawasiliano haya yatatusaidia hasa kwa kipindi hiki ambapo tunaenda kuanza ujenzi wa tunnels, mahandaki, ambapo tunatarajia zaidi ya kilomita 2 na mita 800 zitajenga handaki za kisasa. Na kama maeneo hayo ambapo kuna shida ya mawasiliano, tuna imani kubwa kwamba vifaa hivi vitatusaidia kuboresha mawasiliano wakati wa ujenzi.
Mtazamaji, jumla ya Radio za upepo 70 zinatarajiwa kutolewa katika ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam hadi Makutupora. Beni Mwanantala, TRC Reli TV.